Waswahili wanao msemo wa maarufu unaosema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Huu ni mfano wa misemo michache katika lugha ya Kiswahili unaohusisha akili na nywele. Msemo mwingine wa hivi karibuni ukisema nywele nyingi, akili nyingi. Je, ni kweli? Kuwa na nywele nyingi maana yake una akili nyingi? Nini ambacho wahenga waliona mpaka kutunga misemo hii? Maneno haya ya awali yanatuleta kwenye mada ya leo. Pengine kwa misemo hii wahenga walikuwa na kitu ambacho walikuwa wanakifahamu, ambacho kinadharia kinaitwa athari ya Samson, ama kwa lugha ya wenzetu Samson Effect. Je, nini ni Samson Effect? Ama athari ya Samson ina maana gani? Kuweza kujibu swali hili, lazima twende kwenye Biblia na kumfahamu muhusika aliyekuwa na jina hili. Kwa maana nadharia ya Samson Effect ama athari ya Samson inatokana na jina lake na uhalisia wa maisha yake. Katika kuzaliwa kwa Samson, wazazi wake walitaarifiwa na malaika aliwatokea na wakaambiwa Samson atawekwa wakfu mbele ya Mungu toka kuzaliwa kwake. Ili kubaki mnadhiri wa Mungu, Samson hakupaswa kutumia kileo cha aina yoyote wala kukata nywele kichwani kwake tangu kuzaliwa kwake. Siri na nguvu za Samson zilitokana na wingi wa nywele zake, na anguko lake lilikuja pindi alipokatwa nywele zake zote. Historia hii ya Samson ndio ilikuja kuzaa kitu kinachoitwa Samson Effect ama athari ya Samson, ikileta imani kuwa mwanaume mwenye nywele ana akili ama mafanikio kuliko mwanaume asiye na nywele. Kwa kanuni hii, ukionyesha picha mbili tofauti za mtu mmoja, pindi akiwa na nywele na pindi akiwa hana nywele, picha yake ambayo ana nywele na picha yake ambayo hana nywele, picha yake yenye nywele itakufanya uamini ana mafanikio zaidi kuliko picha ambayo hana nywele. Tafiti mbalimbali zilionyesha kuwa kitu hiki kina uhalisia machoni mwa watu wengi, ambapo mtu mwenye nywele kwa kawaida anaonekana na mafanikio kuliko mtu ambaye hana nywele. Hapo ndipo Waswahili husema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Ama nywele nyingi, akili nyingi.